Shemeji, msaada! Majirani!
Haya, kulikoni mwenzetu? Maana jana umeletwa hapa jioni na shemeji yako Juma. Hujijui, hujitambui mwanangu, mpaka umenipa wasiwasi. Mpaka saa hizi hapa ndo unazinduka. Yamekukuta yapi mwanangu?
Mama, shukuru Mungu umeniona niko hai mwanao. Shukuru Mungu tumeonana tena mama.
Mbona unaniweka njia panda mwanangu? Sasa usiponiambia mimi utamwambia nani mama? Eh? Niambie basi nijue jinsi ya kukusaidia.
Mama, mshenzi kama jina lake ni mshenzi tu.
Pole sana mwanangu, lakini kwa sasa siwezi kufanya maamuzi yoyote zaidi ya kukuambia urudi kwa mume wako, kwa sababu wewe bado ni mke wa mtu mwanangu.
Mama, kwa mshenzi tena? Mimi siendi mama.
Hapana mwanangu, usiseme hivyo. Wewe rudi kwa mume wako, alafu kesho nitawaita, tutakuja tutalizungumza hili swala, yatakwisha tu mwanangu. Pole mwanangu, hata mimi mama yako nimetokea huko huko, tena nimekaa na mshenzi kuliko huyo mume wako unayemwita wewe mshenzi, lakini nimevumilia mengi mpaka hapa nilipofika na baba yako. Mwanangu, ukisikia ndoa sio ndoano, ndoa ndiyo hiyo mama. Cha kukusaidia tu mwanangu, wewe rudi kwa mume wako, alafu kesho nitawaita, tutakuja tutalizungumza hili swala, yatakwisha tu mwanangu. Mimi hapa siwezi kufanya maamuzi yoyote. Wewe ni mke wa mtu mama.
Tafadhali mwanangu, naomba unielewe mama. Wewe ni mke wa mtu mama.
Mama. Mimi siendi mama.
Hapana mwanangu. Usiseme hivyo. Wewe rudi kwa mume wako. Alafu kesho nitawaita, tutakuja tutalizungumza hili swala. Yatakwisha tu mwanangu. Mimi hapa siwezi kufanya maamuzi yoyote. Wewe ni mke wa mtu mama. Tafadhali mwanangu, naomba unielewe mama. Kuwa na subira mwanangu, vumilia. Hiyo ndo ndoa mama. Sawa mwanangu? Basi mwanangu, usilie. Usilie mwanangu. Mungu atakusaidia eh? Pole mwanangu.
Oh, shemeji, shemeji. Za tangu jana shemeji yangu.
Nzuri, sijui za kwako.
Ah, mimi wasiwasi wangu kwako tu. Sijajua shemeji yangu afya yako iko vipi. Maana nilikosa muda tena wa kurudi na niliahidi kwamba nitakuja tena shemeji yako.
Mimi sijambo. Namshukuru Mungu niko sawa.
Shemeji, Mungu mkubwa, Mungu mkubwa sana. Ah, vipi lile tatizo lako na mama mmefikia wapi au mmeishia wapi mpaka sasa hivi?
Shemeji yangu, tangu ile siku tulioachana pale, mama mpaka leo hana chochote anachoniambia. Yupo kimya tu, yaani nashindwa hata kumuelewa.
Ila nina wazo. Mimi niko pamoja na wewe shemeji. Nitahakikisha kila kitu kinaenda sawa. Mimi nina mtaalamu wangu. Nitakupigia simu wewe uje na mama nyumbani, niwapelekeni sehemu husika. Kila kitu kitakaa sawa shemeji.
Shemeji, mimi siamini kwa hicho unachokisema. Yote yataisha haya.
Shemeji, kila jambo tukimtanguliza Mwenyezi Mungu, kila kitu kitakaa sawa kabisa. Niamini mimi shemeji. Mungu ndo muweza wa kila kitu na kila kitu kitakaa sawa. Niamini mimi shemeji yangu.
Nitashukuru.
Mimi nipo kwa ajili yako na kila kitu kitakaa sawa. Kwa wapi sawa?
Hapo.
Poa basi baadaye.
Asha.
Kwani una matatizo gani? Umemchukua mume wangu. Umeona haitoshi. Unafuatilia maisha yangu.
Mimi nataka nikuhadisie hadithi nzuri ya mahaba ya mfalme na kijakazi wake walioishi katika sayari nzuri, walioishi kwa kupendana siku zote. Asha.
Uvungu una siri kubwa sana, na ndio maana ukitaka cha uvunguni sharti uiname. Unajua nini kilimkuta mamako baada ya kutaka kujua siri iliyopo uvunguni? Achana na mahusiano yangu mimi na mshenzi, la sivyo yatakugharimu.
Wewe, hebu acha dharau. Sawa? Alafu tuheshimiane. Hapa umekuja kwangu. Si nikakufanya kitu kibaya, sawa? Naomba nisikilize kwa makini sana. Nitakufanya kitu kibaya.
Wewe ni mwanaume mzuri, tena ni handsome boy.
Alafu wewe sikiliza. Yaani leo umenikuta akili zangu ziko sawa. Eleti kama ungenikuta akili zangu zimevurugwa, hizo nywele zako nizikaanga ningezifanya kama supu. Mbavu wewe. Huyu malaya nini? Oh.